Anita Dave, Anita Dave, Anita Dave, Anita Dave. Ni mara ngapi nimekuita? Wewe ni mtu mshamba, hata kuita Mungu peke yake hauwezi. Saa hii unakuja unatuambia wenye umekosana na Senior Dave. How shame are you? Pesa kidogo tu kwa YouTube umeshaanza kufura matako. Pesa kidogo matako yako imeshafura. Kwanza nataka ujue you are not a wife material. Mimi nasema hii maneno juu nimekasirika. Hata kama nguvu za shetani ndio inakucontrol, lakini don't give a devil time, chance to control you. Umenikasirisha hali ya juu. Hatunajigamba umepanga nyumba. Nyumba ni nyumba. Love ni love. Lazima utumie akili. Lazima utumie akili na ujue muganga ako na njia zote ya kuharibu ndoa yako. Nataka unielewe. Hakuna kitu inaweza shinda muganga kufanya.
Nataka kumwagia maji hapa nikupige.
So just fuck off and go back to Senior Dave now. I'm giving you 12 hours to think about that issue. So umesikia mganga amesema hadi hiyo sauti yeye ndiye ameweka huko. Hadi shetani imeingia kwa ndani ya Dave. Dave anasema anaweza oa bibi wawili ama watatu. Hiyo ni shetani tu. So sometimes sisi ndio tunapea devil chance to control our houses. Anita amejua vizuri the all enemies ambayo devil ako nayo. Ndio maana nilikwambia senior, don't trust anyone, better you baki single. Huwezi kuwa na mtu akusaidie, yeye mwenyewe ajue hata kuita jina ya Mungu tena na kuongezea shida. Umekaa na mtu ambaye instead of akupee benefit, yeye anazidi kukupea problems. Unajua hii dunia kila kitu ni kuna examples. Kuna example ya mwanamke, kuna example ya mwanaume, kuna example ya kila kitu. So Anita, don't make me to narrate you as a mfano ya mwanamke. Because mwanamke ambaye ni kilitimam, amejua bwana yake ako na enemies wengi na anadili na mambo ya waganga, na unachukua tu vitu kirahisi hivyo. You must think towards your stupidity. Nimekasirika. Ni wewe ni mwanamke gani? You expose your husband online. Bullshit. Alafu unajaribu unasema hata ati sasa unaongea kijeuri ati wale wanaweza kufollow au kufollow, wale wataki waache. Whom are you talking to like that? Whom do you think you are? Whom do you think you are? Mimi hata nimeshangaa. Kama uko na nguvu ya kuambia watu ati wale wanaweza penda kufollow akufuate. How shame are you? And I want to call you now. I want to call you now. Lazima tuaibishe shetani, hatutakubali kitu kama hiyo ifanyike. Wewe umejua vitu devil anapitia. Na wewe tena muongeza shida, unaenda dada na gari. Unaenda na gari ambayo haiko kwa jina lako. Are you mad? Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Unajua tuseme wewe ungekuwa Mjaluo, ungekuwa Bweni, Mkikuyu, Mkisii, Mluya, Mkamba na mtu ajue wewe ni tribe gani, alafu akae tu chini afikirie, hey. Ndio maana unaona watu wanakuwa na ukabila hapa kwa marriage. Watu wanakuwa na ukabila sana. Juu ya hii tabia zako. Sio kila kabila ni mbaya. Ukipata Mjaluo moja ni mbaya alikukosea. Sio Wajaluo wote ni mbaya.
Ukipata Mkikuyu mmoja alikukosea, si Wakikuyu wote ni mbaya. Just fuck off and go back to husband with immediate effect. I'm giving you 12 hours to think about it. Bullshit.